Mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kata Ruvuma manispaa ya Songea mkoani Ruvuma ambao serikali imetoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo unatarajia kukamilika hadi mwishoni mwa mwezi ujao. Kituo hicho kikamilika kinatarajia kutoa huduma kwa wakazi zaidi ya 45,000 wanaoishi katika kata za Ruvuma, Subira, Mateka na Majengo. Mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea, Mhandisi Caroline Bernard, amesema ujenzi unaendelea vizuri ambapo hadi sasa majengo matatu kati ya manne yameezekwa na kazi ya kukamilisha inaendelea. Kulingana na mhandisi huyo, majengo ambayo yameezekwa ni wodi ya mama na mtoto, jengo la upasuaji na jengo la huduma kwa watu wa nje, na kwamba jengo la maabara ndio pekee ambalo bado halijaezekwa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa ujenzi wa zahanati yetu ya Ruvuma unaendelea vizuri. Kwa jengo la mama na mtoto saizi hatua ya lipu ndani imekamilika, tumeanza kupiga lipu nje, tumeshaezeka, tumeshaweka blendering na grili zake zinazotakiwa ziko tayari, mfumo wa maji, mfumo wa umeme tayari. Kwenye jengo la upasuaji plasta imekamilika kote, blendering tayari, mfumo wa maji, mfumo wa umeme tayari tumeuweka. Sasa tuko kwenye hatua ya curing ili tuanze process nyingine. Lakini jengo la OPD tayari tumeshamaliza kuezeka, tumemaliza branding, tumemaliza mfumo wa umeme ndio unakamilika na mfumo wa maji utakamilika, lakini branding imekamilika, plaster iko inapigwa ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Na jengo la maabara ndio saizi tumeanza, tunataka kuanza kuezeka, lakini na kazi ya plaster inaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ujenzi wa zahanati yetu unaendelea vizuri. Tunategemea ndani ya wiki hii litakamilika kuezekwa.